Hello guys, karibuni katika channel yangu. Kama we ni mgeni hapa, please usisahau kusubscribe, ulike na pia ushare na wenzako ili pia nao waweze kufaidika na hii video. Na leo tunaenda kuwaonesha jinsi ya kupika pilipili ya kukaranga, but pilipili hii unaweza ipika kwa ajili ya kuuza, yani ya biashara. Na hizi ndio ingredients zangu. Kama mnavyoona vitu zangu ni simple tu sana, manake kama unataka kufanya ya biashara hutaki kutumia vitu vingi ndio usiingie hasara. So niko na chumvi hapa, niko na tomato paste, niko na maji ya limau ama ndimu, nimetumia ndimu mbili, niko na mafuta ya kukarangia, kitunguu na tangawizi nimebonda bonda, na kitunguu maji nimekatakata hivi, na niko na tomato zenye nimeblend, na nitatumia hizi pilipili. Zilikuwa pilipili za kawaida za red, nikazikausha na nikazisaga nikapata hivi hii unga unga, but si lazima utumie hii, unaweza tumia masala tu ya kawaida. Sasa tutaanza kukaranga pilipili yetu. Tutaanza kuweka mafuta kama vijiko viwili vikubwa. Tungoje ashike moto, alafu tuweke vitunguu vyetu. Mafuta yetu yameshika moto, sasa nitaweka vitunguu. Na tutavikaranga mpaka vilainike. Vikilainika, teka kitunguu saumu na tangawizi. Na tutakoroga mpaka ikue rangi ya dhahabu ama golden brown. Kitunguu chetu kimekuwa golden brown. Sasa tutamimina tomato yetu yenye tumeblend. Alafu tutaweka tomato paste na tuchanganye vizuri. Tutanyunyizia na chumvi kiasi. Na tukoroge tena. Ukiwa na black pepper unaweza eka hapa, lakini usiweke madoido mengi manake ni ya biashara. But ukiwa nayo unaweza weka. Sasa tutaacha tomato zetu ziive kama dakika 3 ama 4 hivi. Baada ya dakika 3 tutaweka pilipili yetu. Utaweka kiasi chenye unataka. Ukitaka iwashe sana utaweka pilipili nyingi.
Alafu tutaikoroga taratibu. Alafu tutapunguza moto uwe wa chini, tuache itokote kama dakika 5. Oh. Pilipili yetu iko tayari, tutaikoroga vizuri. Alafu tutaweka yale maji yetu ya ndimu na tuikoroge tena. Aya, tutaiacha dakika 2 kwa moto wa chini kabisa, alafu tutaiepua. Nimeipua pilipili yetu na nimeiacha ikapoa, ndio hii. Sasa kama umepika kwa ya biashara ama kwa sababu ya biashara, unaweza weka kwa containers kama hizi. Kama hivyo, na ukafinika vizuri. Na ukauza na ile pesa yenye utataka we mwenyewe. Sasa pilipili yetu ama pilipili zetu ziko tayari, na kama mnavyoona nimeipack vizuri. Kama umepika kwa sababu ya kutumia tu nyumbani, unaweza ipack hivi na ukaweka kwa fridge, uwe unaweka kiasi kiasi vile unataka. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kuna video ingine pia nilifanya but ni ya pilipili ya kukaranga yenye imewekwa maembe. Nitaweka link kwenye description box. Ndio kama utahitaji kutengeneza pia hiyo, utabofya tu hiyo link na itakupeleka moja kwa moja mpaka kwa hiyo video. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe ndo usiweze kukosa video kama hizi, na make sure umelike na ushare na wenzako. Asanteni na tuonane kwa video yangu ingine ama video ijayo. Bye.